Bwana Yesu akaulizwa akiwa kwa Pilato, akaulizwa kweli ni nini? Kumbe Roho Mtakatifu yeye ndiye anayetuongoza atutie kwenye kweli yote, yaani kwa lugha rahisi atufundishe neno la Mungu, na yeye hatasema kwa kutoa habari kwingine kokote isipokuwa atatoa habari kwa Mungu Baba. Kwa hiyo habari atakazozitoa Roho Mtakatifu ni kutoka kwa Mungu Baba, na yeye atatufundisha kututia kwenye kweli yote. Kwa nini atutie kwenye kweli yote? Biblia inazungumza, inasema mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka kuwa huru. Kwa hiyo kumbe anataka atutie kwenye kweli yote, atufundishe kwenye kweli yote, ili tuweze kufahamu hiyo kweli, na tukisha kuifahamu hiyo kweli, hiyo kweli ituweze kuwa huru. Siku za leo, kwa sababu watu au kanisa kwa sehemu kubwa halijajaa Roho Mtakatifu, watu wengi waumini leo waliojaa makanisani hawajajaa Roho Mtakatifu, isipokuwa ni patterns wachache wachache. Ndiyo maana badala ya kutiwa kwenye kweli na Roho Mtakatifu, unakuta wanakimbilia sehemu ambazo kweli ya Mungu haifundishwi. Lakini mtu akiwa na Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu atamwongoza ili amtie kwenye kweli, kweli ambalo ni neno la Mungu, na neno la Mungu ukilifahamu litakufungua kutoka katika vifungo ulivyo navyo, kutoka katika matatizo uliyonayo. Maana Biblia imesema mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Lakini si hivyo tu, Biblia inasema na mtakuwa huru na mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo kumbe neno hili ambalo tutafundishwa na Roho Mtakatifu au atatuongoza kututia humo, itatufanya tuwe huru kweli kweli. Tunapoambiwa kuwa huru kweli kweli, ni huru mbali na magonjwa, ni huru mbali na mateso, isipokuwa mateso ambayo yatakuja kwa ajili ya Injili. Maana Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu, na ninyi mtafanya nini? Mtaushinda. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu ana kazi kubwa sana, na ndio maana tunaambiwa, kwa sababu yeye anatutia kwenye kweli, yaani kwenye neno, atatufundisha kwenye kweli, atatuelekeza tuijue kweli, ili kweli tuweke huru. Ndiyo maana jambo lolote ambalo tunahisi kwamba Mungu anazungumza nasi, kama ni kwa Roho Mtakatifu, ni lazima tulipime na kweli ya nini? Ya Mungu. Tuipime, tulipime mahali hapa, tuangalie, tuweze kuelewa, je, hiki kitu ambacho kimezungumzwa kinafanana na hili neno? Ndiyo maana kumbe wakati mwingine tunatakiwa kuiga baadhi ya tabia za watu wa kwenye Biblia, na mmojawapo wa kanisa ambalo tunapaswa kuiga ni wale wanaoitwa Waberoya, maana walikuwa wakitafakari na kulichunguza neno waone, je, ndivyo ilivyoandikwa? Kwa sababu kama utalichunguza utakuja kugundua kumbe tunapoambiwa tutiwe mafuta, haina maana basi tukaoge mafuta ya mizeituni, haina maana tukaoge mafuta ya nyonyo casters, haina maana tukamwagiwe mafuta ya nazi. Lakini tutaangalia, Yohana anaandika, anasema na mafuta yale yaliyomo ndani yenu. Kwa maana kumbe Roho Mtakatifu pia anajulikana kama mafuta. Tutakuja kukutana nalo huko. Kwa hiyo ukisikia mafuta yaliyomo ndani yenu, usije ukanywa debe la mafuta, usije ukanywa lita 1 ya mafuta ili mafuta yawemo ndani yako, isipokuwa mafuta yale yanayonenwa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kazi ya kwanza Anatutia kwenye kweli yote, anatuongoza kwenye kweli yote. Kumbe tukimtegemea Roho Mtakatifu, tukawa tumejazwa Roho Mtakatifu, wanaotufundisha wamejazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yule atatupa mwongozo, atatupa direction, atatupa maelekezo, atatupa njia ya kuingia kwenye kuifahamu kweli, ili kweli hiyo iweze kutuweka huru. Watu wengi leo wamo makanisani bado wana vifungo kwa sababu kweli bado haijakaa ndani yao. Kweli hii ikikaa, kweli hii tukiielewa, yenyewe itatuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Hebu msomaji wangu nisomee tena andiko linalofuata. Tusome wote kwa pamoja.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Kumbe kuna Roho Mtakatifu. Kazi ya kwanza nimesema anatuongoza kututia kwenye kweli yote. Maana ana kazi nyingi, leo tutaangalia kazi chache. Lakini kuna kazi hapa ambayo anaizungumza hapa. Na hii kazi ni nini? Kwanza yeye ni msaidizi. Kwa hiyo elewa, katika safari ya kwenda mbinguni Mungu aliona kwa akili zetu, kwa nguvu zetu, kwa uzoefu wetu hatuwezi. Ndio maana Biblia inasema si kwa nguvu wala kwa uweza, lakini ni katika Roho wa Bwana. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu yeye ni msaidizi. Msaidizi ni yule mtu ambaye anakuwa karibu na wewe ili kuweza kukusaidia unapokuwa na shida. Msaidizi anakuambia hiki, anakuambia hivi, anakuelekeza, anafanya hivi, anakusaidia. Wakati mwingine msaidizi anakubebea mizigo. Kwa mfano tukienda majeshini, kuna watu wanaitwaga maedi, yaani maana yake anakuwa yuko karibu na mtu kumsaidia kiongozi wake kumbebea bunduki, silaha, vitu vyake, ni msaidizi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kwetu ni msaidizi, anatusaidia kutubebea udhaifu wetu, anatusaidia kuomba, anatusaidia kutukumbusha, anatusaidia kutufundisha, anatukumbusha yale ambayo Yesu Kristo alitufundisha. Kwa hiyo yeye ni msaidizi. Ukisoma katika Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 26, Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Ni msaidizi, anatusaidia kwenye udhaifu wetu. Udhaifu gani? Kwa mfano, anasema kwa maana hatujui kuomba ipasavyo. Kwa nini hatujui kuomba ipasavyo? Ubinafsi umetukamata. Kipindi hiki nikiwaamsha watu tuombe, maombi yale ya kuchakalika mahali hapa pawe hapatoshi. Watu wengi watakaposimama, Baba angalia, ni kipindi cha ada, mwanangu yuko shuleni Bwana, na sisi tumesema tunahitaji kuombea jambo jingine. Sasa yeye anachukua ule udhaifu wetu. Anapoomba, Biblia inasema kadhalika hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa au kutamkika. Yaani anaugua, anatuombea. Maana utakapoanza hayo, Roho Mtakatifu anajua kuna jambo fulani baya linaweza likatokea. Sasa wewe unakazana kuomba ada ya mwanafunzi, yeye anaingilia kati, unakuta unaanza kunena kwa lugha mpaka unaugua, unashangaa, Umezama ndani, unabubujika, unapiga magoti, unalia, unatoa machozi. Kumbe Roho Mtakatifu kaingia kazini, anaombea ndugu yako mmoja alikuwa apate ajali, lakini anamwombea. Kwa hiyo anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Maana nikisema leo wainue vijana hapa, vijana wa kiume, tuombe. Baba, unajua mtaji ule hautoshi. Baba, kumbuka hata ajira hakuna. Baba, ukimwinua kijana binti, Mungu angalia ninavyojiangalia kwenye kioo, umri wangu unakwenda. Baba, nikumbuke hapa Baba, Bwana umeniambia mimi ni mfano wako Baba. Nikumbuke Bwana. Jioni kachukuliwa na mwenzangu Ibrahimu, naye kachukuliwa nani sasa kabaki pale? Ninayemwona kanisani pale naonekana hana mbele wala nyuma. Baba, ni maombi ya mabinti, lakini Roho Mtakatifu akiingilia kati, anaomba, anaomba, anaomba kwa ajili ya kanisa, ataomba kwa ajili ya mchungaji, ataomba kwa ajili ya taifa. Ndio maana tunaambiwa yeye atatuongoza na atatusaidia, ili tukishasaidiwa na yeye, yale madhaifu tuliyokuwa nayo yeye anayafuta, yeye anayaondoa. Tunatembea katika mtembeo tukiwa tumenyosha vifua vyetu mbele, kwa maana tunajua tunaye msaidizi. Haleluya! Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwangu na kwako. Bila Roho Mtakatifu tutakuwa mikwaruzano. Ukimwangalia mwingine amenuna, unamsalimia Bwana asifiwe. Sizungumzii wale. Unajua kuna mambo mengine unatakiwa unapanga watu. Kuna wengine sura yake unajua tu ni ya kutabasamu. Huyo wa kutabasamu anatakiwa awe shemasi pale, maana watu akimwona tu anavyotabasamu, akipa karibu kanisa, yaani anajisikia vizuri. Hayo hizo ni sura ambazo Mungu ametuumba nazo. Halafu mwingine ukimkuta, yaani yeye ni machozi tu, hata akimsalimu mtumishi wa Mungu, ubarikiwe na Bwana. Mama anamfahamu, tulikuwaga na mama mmoja, yaani akiangalia watoto akisema mstari, yeye ameshalia machozi uso, naye Mungu kamuumba hivyo. Halafu mwingine, yaani ukimwangalia, yaani ndo amecheka sana, ndo unamuona mbona amekasirika kama anataka kumpiga mtu. Hapo ndio ndo ametabasamu. Yaani umemfurahisha pale, umempa na msimbazi kama tano, yeye atakachofanya ni kufanya hivi. Yaani ndo kafurahi. Huyo ndo anapaswa kuwa mlinzi sasa. Maana kabla tu watu wakimuona tu, wakiona namna huyu jamaa jinsi alivyo huyu, ukimchezea wale wako. Kumbe Roho Mtakatifu anatusaidia, anatutia kwenye kweli yote, lakini anaendelea kutusaidia. Kwa hiyo kumbe wewe na mimi tunamhitaji Roho Mtakatifu. Wakati mwingine tumeingia kwenye migongano ni kwa sababu yule msaidizi hayumo. Kama Roho Mtakatifu yumo ndani yangu na yumo ndani yako, lazima vitoto, katoto ka wokovu katacheza cheza. Kwa hiyo tutakuwa na amani. Tutakapoona tutasalimiana kama Biblia inavyosema, tusalimiane kwa busu takatifu. Ila hapa busu hilo tumeliwekea masharti kwamba kama nataka mabusu ya utakatifu mbusiane wanaume kwa wanaume au wanawake kwa wanawake. Maana mwingine ukaenda kumbusu mtu hapo utang'ang'ania, naona Bwana anazungumza na mimi. Mambo mengine tumepewa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakuta furaha na amani ya kweli inatokea ndani ya mtu. Wengine hawajui furaha na amani ya kweli kwa sababu katika maisha yao haijawahi kutokea. Na kwa nini haijawahi kutokea? Kwa sababu hawajawahi kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Maana Biblia inasema alikwisha kumwagwa, alisha Shuka siku ya Pentekoste. Cha maana ni kujiweka vizuri, mguu sawa, Roho Mtakatifu aingie. Ninaposema mguu sawa, ina maana ya namna hii ya kiafande, ina maana kujiweka vizuri kiroho. Maana kama kuna madudu unayashikilia shikilia, yanazuia Roho asiingie, maana yeye ni wa amani. Wewe umeyashikilia, hautajaa na utatafuta visingizio. Kwani wote, Biblia inasema, je, wote wanena kwa lugha? Kwani lazima wote tunene kwa lugha?
Yohana sura ya 16 mstari wa 7.
16 mstari wa 7. Yohana 16 mstari wa 7.
Inasema, lakini mimi nimewaambia iliyo kweli,
Lakini mimi nimewaambia iliyo kweli.
inawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka,
Inafaa, yani alikuwa anawaambia wanafunzi wake wale wa kwanza, inamfaa Yesu aondoke, maana kama hataondoka,
kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu,
yani huyo Roho Mtakatifu kama Yesu hataondoka, ina maana asingekuja.
bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona tumeambiwa kazi mbili za kutuongoza. Lakini pia kuna kazi nyingine ambayo ni mwombezi. Kuna kazi nyingine nyingi tunajifunzaga hapa na tutaendelea kujifunza. Lakini hapa sasa Bwana Yesu anatoa taarifa. Anaambia sasa nyie mpo hapa. Na watu walikuwa wanapenda kumuona Bwana Yesu. Maana walikuwa wakimuona, wewe unaonaje? Hata kama ungekuwa na mimi, ningekuwa mimi. Yaani jamaa tunaenda tu kimbelembele. Bwana, si unakumbuka ile divai ya Kana ya Galilaya? Jamaa yani alijaza mabarasi. Mabarasi mangapi? 6. Mabarasi si alikuwa mangapi? Akayajaza. Na kila barasi watu wanakadiria ilikuwa na lita kama 60 hivi. Ngoja nitakuangalia data vizuri. Sasa fikiria lita 60, yani madumu matatu ya nani, alafu yenyewe alikuwa 6. Watu si walikunywa juisi hiyo, walikunywa hiyo divai mpaka wakaoga. Kwa hiyo ukiwa na Yesu, yani sasa hapa kila kitu kipo hapa. Na kama wanafunzi wengine walipumbazika, basi hata Yuda alipumbazika kidesign. Maana mikate mitano na samaki wawili, watu wakala wanaume 5,000. Nafikiria wanaume wakati huo wana njaa ya siku 3. Hapo mwanaume haangalii mkeo, anakula kwanza, baadaye ndo anauliza hani, umepata? Ndivyo ilivyokuwa. Lakini wakapiga, wakashiba na wakakusanya vikapu kadhaa. Kwa hiyo mtu kama huyo unatamani aondoke, si uage naye tu. Yaani umefika pale bahari imechafuka, jamaa anakuja anapita juu ya maji. Bahari iwe shwari. Yaani wanadaiwa kodi, wengine kama tunavyodaiwa, kama yule pale unadaiwa kodi ya nyumba hujalipa. Basi na wao wakawa wanadaiwa kodi. Akaambia tu Petro, hebu chukua ndoana bwana. Petro angesema unajua mimi nimezoea kuvua kwa wavu. Sasa akivua kwa wavu yatakuja masamaki mengi. Kwa hiyo sasa angewaambia labda kuna samaki 300, haya fungueni vinywa vya kila samaki, isingekuwa kazi. Lakini Yesu akasimama akasema, yanifaa mimi niondoke ili huyo Roho Mtakatifu aweze kufanya nini? Aweze kuja. Maana kama sitaenda tena, anasema nitamwambia Baba, nitamwomba Baba amlete Roho Mtakatifu ili akae pamoja nanyi. Kumbuka hao ni kina Petro hao, na wao wanaambiwa Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwao.
Na Petro bila Roho Mtakatifu pamoja na kuonekana kimbelembele, siku ile ya kindumbwendumbwe, kabinti tu ka house girl kanamwambia, hakika wewe mmoja wao, wewe binti wewe unasema nini? Wewe ni mmoja wao, simjui mtu huyo. Mara kabinti kanakaa, mara Petro anajisahau, anapiga stori, anasema hata kuongea kwako unaongea kama wewe, inaonekana labda alikatishia na ngumi, wewe. Kwa hiyo walimtegemea Yesu 100%. Sasa Yesu akasema nikiwepo hapa, ina maana kazi ya Mungu haitaendelea. Inabidi niende kwa Baba nimuombe Roho Mtakatifu ashuke. Watu hao watakapokwisha kutiwa nguvu, watakapokwisha kupokea Roho Mtakatifu, ndipo watakapokuwa mashahidi wangu wazuri, ndipo watakapoenda mtaa kwa mtaa, ndipo watakapopata ujasiri wa kushuhudia masokoni, ndipo watakapokuwa na ujasiri wa kuambia majirani, mimi nimeokoka. Maana bila Roho Mtakatifu kuna songombingo nyingi. Majirani zako anajua hamuombani chumvi, maana wakikuona wewe wanaona wanasema kama ulokolewa namna ile bwana, wote tumeokoka mtaa huu. Lakini Roho Mtakatifu akishaingia anafanya ukarabati, anatengeneza vile visivyofaa, anaviondoa. Yale magomvi anayaondoa, badala yake analeta tunda la Roho, anaondoa mambo mabaya. Ukisoma katika Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 22 pale anasema lakini tunda la Roho ni upendo. Anaweka upendo, furaha, anaweka furaha, amani, utu wema, uvumilivu, upole, kiasi, na lile tunda linakuwa limekaa hapa. Kwa hiyo wakikuangalia unajua ni mtu mwenye kiasi. Wakikuangalia umejaa upendo, wakikuangalia umejaa furaha, wakikuangalia umejaa amani. Kwa sababu ukisoma ule mstari wa 16 wa Galatia 5 anasema basi ninasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu hizi zinapingana na Roho. Halafu anaanza kuzitaja: uasherati, uzinzi, uzushi, ufisadi, uvivu, vitu vingi anavitaja pale. Sasa Roho Mtakatifu anapoingia ndani anavisukuma vile vyote, anavitupa nje. Yeye anaanza kuzalisha tunda la Roho linakaa ndani. Kwa hiyo hata kama una sura ya mlinzi yule niliyemtaja ambaye ametoka mkoa fulani siutaji, unaambiwa sasa unaingia mkoa fulani. Mikoa mingine unaambiwa karibu unaingia mkoa wa Mbeya, karibu mkoa wa Morogoro, karibu mkoa wa Dodoma makao makuu, lakini pale unaambiwa sasa, maana yake unatakiwa kujiandaa. Mwanamke tu peke yake ukikutana naye pale akisimama namna hii, akikutia ngwala chini, ukimwangalia namna hii unaambia nisamehe baba, nisamehe. Anaambia Allah, mimi mwanamke ananiita baba, unaongezwa makofi mengine. Lakini huyo mtu akiokoka, Yesu akamjaa ndani, utashangaa pamoja na jinsi alivyo. Maana wote tumeumbwa na Mungu na wote tumeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini kitu kitakachoonekana, yule mtu ataonekana ana amani, ana furaha, ana upendo, ana tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwako, ni wa muhimu sana kwangu, ni wa muhimu sana hapa duniani kwa kanisa la Kristo. Ili liwe na nguvu, ni lazima Roho Mtakatifu aweze kuja. Kwa maana Roho Mtakatifu akishakuja, ndio maana unapomweleza mtu neno la Mungu anajisikia kule kuhukumiwa, anajisikia ile conviction, kushawishiwa na Roho Mtakatifu ya kwamba yeye anaishi katika maisha ya dhambi, inabidi amwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anazungumza na yule mtu. Na mara nyingine jamani, tunapoenda kuwashuhudia watu ni tofauti na mikutano ya injili tunayohubiri madhabahuni. Mikutano tunayohubiri madhabahuni tuna staili yake, lakini mwingine akienda, anaenda kwenye nyumba ya mtu, anashuhudia, anamwambia Tunaomba mama na watoto waje hapa, wanakuja. Na mbona jua, kwa mfano Biblia inasema tuache dhambi, uzinzi, uasherati. Ala, wewe umekuja nyumbani kwangu hapa, ina maana mimi ni mzinzi pamoja na mke wangu na watoto wangu. Kuna staili fulani tulishafundishana, lakini atauhakikishia ulimwengu hata kwa habari ya hukumu. Kwa nini hukumu? Ni kwa sababu watu hawajamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atazungumza, lakini pia atafanya hukumu kwa ajili ya yule adui kwamba hana kitu, kwa sababu ukishamwamini Yesu Kristo ukajaa Roho Mtakatifu unakuwa umepata nguvu. Na Yesu akasema katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na kanisa langu hili nitakalolijenga malango ya kuzimu hayatalishinda. Leo watu wanashindwa kwa sababu wamemwacha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amepelekwa pembeni. Vipawa, karama zile tisa kuu zinazuiwa makanisani leo. Kuna karama ya mafunuo zinazuia. Wachungaji wakati mwingine wanazizuia kwa sababu zinaweza zikaumbua, lakini Mungu hakuweka ziumbue, aliweka ziseme ukweli ili watu wanaohusika na jambo fulani watubu, wamgeukie Mungu na kisha wakamwone Mungu. Leo unakuta mtu akianza kunena anazimishwa mara moja. Biblia inasema tusimzimishe Roho Mtakatifu. Akionekana na kaunabii tunamkandamiza. Biblia inasema wala msitweze nini? Unabii, kwa sababu ni vitu vinavyolijenga kanisa. Tunakumbuka miaka ya zamani kidogo, miaka ya 90, 80 na ilikuwa mtu amefanya dhambi hawezi kuingia kanisani, maana Roho Mtakatifu yuko kila mmoja amejaa. Maana alikuwa ukijaa Roho Mtakatifu, yani kanisa kama hujajaa Roho Mtakatifu, wapendwa wanakutana, wanapanga, wanasema mpendwa, tunaomba siku fulani tuombe na wewe, sisi tutakuwa tumefunga. Ukiweza funga, lakini kwa kuwa ndio umeokoka, kama huwezi unaweza ukanywa maji tu au ukanywa chai saa 4. Tuombe ili ujae Roho Mtakatifu, maana walikuwa wanazitambua siri hizi. Na yule mtu akijaa Roho Mtakatifu alikuwa anatafutiwa mtu mwingine aliyejaa Roho Mtakatifu, kwa sababu kanisa zima amejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo waliojaa Roho Mtakatifu hawezi kumfundisha ambaye amejaa Roho Mtakatifu mambo ya uongo. Leo tunapata shida makanisani kwa sababu watu wanaangalia ujanja wa macho, uzoefu wa mtu, kuzungumza anapozungumza na kujieleza, lakini mtu huyo hana Roho Mtakatifu. Ndiyo maana akikaa kumfundisha hawezi kumtengeneza mwanafunzi, badala yake atamharibu. Anaambia, unaona wanasema toeni sadaka pale, ujue wanataka kula. Jamaa, hizi sadaka sio tunataka kula. Biblia imetuambia sisi tunaofanya kazi kwenye madhabahu tutakula madhabahu. Kwa hiyo lakini unaweza ukaona mbinu atakayokuwa anaitumia shetani. Anamtumia yule anayeonekana mjanja mjanja, basi atawavuruga watu. Siku hiyo tunasema jamani, ni wakati wa kutoa sadaka. Sisi wote na kawaida ya kuweka chombo hapo. Unaona siku hiyo watu watano tu wamekuja, wengine wamekaa, halafu wanasubiri sema na siku nani, mtaona tu atakavyong'aka. Wala hatutang'aka, ila tutajua kuna watu wengi wasioenda mbinguni hapa, na badala yake tutatafuta remedial, namna ya kuwasaidia wakamuone Mungu. Kwa hiyo kumbe agenda yangu katika wiki hii, hata tunapoomba maombi yetu kuanzia kesho, agenda kubwa itakuwa ni Roho Mtakatifu. Wewe ambaye hujajazwa, anza kutamani kuanzia leo. Mwambie Mungu, ninahitaji Jumapili niwe nimeshafurika Roho Mtakatifu. Anza kujiweka sawa, anza kuomba. Unapokuwepo kule, omba, tamani, muhitaji Roho Mtakatifu. Ninamalizia. Mimi nilipokuwa nimeokoka, nikaenda kanisani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, Nikakutana na kijana mwenzangu alikuwa anaitwa Mwakatobe, akaniambia, Chidundo, umeshajazwa Roho Mtakatifu? Nikamwambia hapana. Akaniambia si unaona pale kanisani wamejazwa Roho Mtakatifu. Nikasema ile si wa kipawa kwa watu fulani. Akaniambia hapana, Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya wote. Kwa hiyo basi wewe tu muombe Mungu. Sasa na yeye ameokoka na kama wiki 2, hata kunifundisha nimuombeje Mungu sijui. Siku hiyo nimekaa darasani, mwalimu akawa amechelewa. Nikanasema Mungu, hivyo mimi kweli sijai Roho Mtakatifu? Mbona nimetubu? Mbona nimeacha dhambi? Kwa nini sijai Roho Mtakatifu? Nikasikia nguvu inakuja. Nikasikia nguvu inakuja. Nikaona ninataka kuomba, nikatoka zangu. Nikaenda hivi, kulikuwa na mahali fulani, kulikuwa na washroom. Nimeingia pale, Roho Mtakatifu akazungumza na rafiki yangu aliyeokoka darasa jingine. Akaambiwa nenda kule washroom, utakuta kuna mtu msaidie. Sasa nimeenda kule ndo nimejazia. Watu kabla hawajajaa, yeye akaja akaniambia tulia. Roho za manabii watii manabii, nikakuta ile nguvu imetulia. Akaniambia nenda bwenini, lakini usiombe. Usiombe kwa sababu ukianza kuomba ndo umejazwa Roho Mtakatifu. Sasa hivi utaomba kwa sauti na shule nzima watakuja pale. Kwa hiyo subiri mpaka jioni. Weka subiri mpaka jioni kwenye fellowship. Waliposema omba, nikaachilia. Ikawa starehe ya namna yake. Mke wangu alijazwa Roho Mtakatifu wakati anaosha vyombo. Akawa anatafakari. Leo watu kujazwa Roho Mtakatifu imekuwa mtihani. Kwa sababu wanakuja hawaamini, wanakuja halafu kuna vitu vyake kavishikilia. Kwa hiyo huwezi, inabidi ujiachie kwa Mungu.